Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema pamoja na mambo mengine, miongozo hiyo itasaidia serikali ya awamu ya tano kurahisisha utoaji huduma za maendeleo kwa wananchi wake, kuimarisha ulinzi na kurahisisha mawasiliano baina ya serikali na wananchi, na kuongeza ufanisi katika utoaji huduma za kijamii na kurahisisha ukusanyaji kodi.
Mfumo wa anuani za makazi na postcode una manufaa mengi kama ambavyo msema chochote hapa alitambulisha, lakini kubwa kwetu serikali ya awamu ya tano ni kuharakisha kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu. Huduma hizi ni pamoja na kutoa ulinzi, kurahisisha mawasiliano miongoni mwa wananchi na serikali au na sehemu za huduma, kuongeza ufanisi katika utoaji huduma za kijamii, huduma za kibiashara, huduma za dharura.
Katika uzinduzi huo, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Angeline Mabula amesema anuani za makazi zitasaidia katika upangaji wa mipango miji na kuondoa migogoro isiyo ya lazima kwenye sekta ya ardhi, huku balozi wa kudumu wa shirika la Umoja wa Mataifa la makazi Mheshimiwa Anna Tibaijuka akisema mpango huo ni heshima kubwa kwa taifa nje ya mipaka.
Huu ni ukweli kwamba suala la mipango miji linawiana moja kwa moja na anuani za makazi. Aidha, linaenda sambamba na malengo ya wizara ya kupanga, kupima, kumilikisha kila kipande cha ardhi nchini kwa kipindi cha miaka 10 ijayo.
Kazi hii sina budi hapa kumwangalia katibu mkuu na waziri, kwa kweli wa sekta wamefanya kazi kubwa sana, kitu hiki wamekisimamia, na Tanzania pamoja na changamoto za miji ambayo haijapangwa, lakini kama ilivyosemwa wameshafanya hatua kubwa sana. Naomba tuwapigie makofi.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.